Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress nchini Kenya, Musalia Mudavadi, asema wakili Miguna Miguna anastahili kuruhusiwa kurudi Kenya. Viongozi wa Hong Kong, Ecuador na Iraq wataka waandamanaji kusitisha maandamano. Matumaini yangu kwamba jioni yako itulivu. Karibu sasa tukuarifu yale ambayo yametokea kote duniani. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Tunaanzia nchini Hong Kong ambapo kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amepiga marufuku waandamanaji kufunika nyuso zao katika juhudi zake mpya za kujaribu kuzima maandamano ya kupinga utawala wake unaoungwa mkono na China. Wakati akitoa tangazo hilo, Lam amekemea ongezeko la machafuko katika maandamano ya miezi minne ambayo yameendelea Hong Kong kupinga utawala wake. Amesema sheria hiyo mpya itasaidia maafisa wa polisi kuweza kukabiliana na waandamanaji. Baada ya tangazo hilo, na maelfu ya waandamanaji waliofunika nyuso zao wameweza kujitokeza katikati mwa Hong Kong wakitaka utawala wa Carrie Lam kuheshimu demokrasia na uhuru wa raia wake. Waandamanaji wamesema hatua ya kupiga marufuku waandamanaji kufunika nyuso zao itasababisha tu hasira na maandamano katika sehemu hiyo. Na nchini Iraq watu takriban 44 wamekufa kufuatia maandamano makubwa ya kulalamikia ongezeko la ufisadi, ukosefu wa ajira na mabadiliko ya kidemokrasia. Maafisa wa polisi wa kutuliza ghasia wamekabiliana na waandamanaji licha ya ombi la Waziri Mkuu Adel Abdel Mahdi kutaka uvumilivu kati ya raia, huku huduma ya intaneti ikiwa imekatwa kwa siku ya 4 mfululizo. Waziri Mkuu Adel Abdel Mahdi kwa mara ya kwanza tangu maandamano kuanza Jumanne amehutubia taifa kupitia televisheni kabla ya alfajiri na kuomba muda zaidi kutekeleza mabadiliko yanayostahili katika nchi hiyo ambayo imeshuhudia ongezeko la kiwango cha ufisadi baada ya miongo kadhaa ya mapigano. Wakati hotuba yake Mahdi iliyorekodiwa ilikuwa ikicheza kwenye televisheni, milio ya risasi ilikuwa ikisikika katika sehemu mbalimbali za Baghdad. Ripoti za waandamanaji wawili zaidi na maafisa wa polisi kuuawa sehemu za kusini zikitolewa. Maafisa wengi wa usalama wameshika doria katika mji mkuu wa Baghdad katika kutekeleza amri ya kutoingia mjini Baghdad iliyotangazwa Alhamisi. Njia zote za kuelekea bustani ya Tahrir zimefungwa, japo waandamanaji wamekaidi amri ya kutoingia mjini na wameonekana wakishuka kutoka kwa malori na mabasi wakiwa wamebeba bendera za Iraq. Na nchini Ecuador, Rais Lenin Moreno ametangaza hali ya dharura huku idadi kubwa ya waandamanaji wakijitokeza barabarani kote nchini kupinga kumalizika kwa mpango wa ruzuku kwa mafuta ya serikali. Moreno amesema alitangaza hali ya dharura kwa sababu waandamanaji walitaka kuharibu na kuyumbisha utawala wake. Watu 19 wamekamatwa. Waandamanaji wametatiza usafiri wa magari na ndege kwa masaa kadhaa, huku Rais Moreno akisisitiza kwamba amri yake ni muhimu katika kukabiliana na uhalifu kwa kupunguza baadhi ya haki za kiraia. Kumalizika kwa ruzuku ya mafuta ya serikali ni sehemu ya mpango wa dola bilioni 14 za kuleta ukuaji wa uchumi nchini Ecuador. Moreno ameapa kwamba hatalegeza msimamo wake katika kutekeleza hatua ambazo ametangaza, akisisitiza kwamba zitainufaisha nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis ameshutumu Uturuki kwa kuonekana kuinufaisha ama kujinufaisha na mgogoro wa wahamiaji, akisema utawala wa Ankara unaweza na ni lazima udhibiti wimbi la wahamiaji wanaoingia Ulaya. Ugiriki, ambayo ni njia iliyotumiwa na wakimbizi pamoja na wahamiaji milioni 1 kuingia Ulaya, inakabiliwa na idadi kubwa ya watu wanaovuka kutoka bahari ya Aegean hadi kwa visiwa vyake kutoka nchi jirani ya Uturuki baada ya idadi hiyo kupungua kwa muda wa miaka mitatu.
Idadi kubwa ya wakimbizi imesababisha ukosefu wa huduma katika kambi za wakimbizi ambazo tayari zina idadi kubwa ya watu na kulazimu serikali mpya kutangaza sera kali kuzuia wakimbizi kuingia Ugiriki. Kati ya sera zilizotangazwa ni kuimarisha ukuaji ama ukaguzi mpakani na kuwarejesha makwao watu kadhaa walioingia nchini humo kinyume cha sheria. Idadi ya wakimbizi wanaoingia Ugiriki ilipungua baada ya Umoja wa Ulaya kukubaliana na Ugiriki mwaka 2015 kufunga njia ya Aegean. Hata hivyo, idadi imeongezeka na kufikia kiwango cha juu zaidi kati ya mwezi Agosti na Septemba mwaka huu. Uturuki inayowapa makao jumla ya wakimbizi milioni 1.5 kutoka Syria imetishia kufungua milango yake kama haitapokea msaada wa kimataifa wa kutosha kuwasaidia wakimbizi milioni 1 kaskazini mwa Syria.
Karibu wakimbizi 600 wa Burundi waliokuwa wanaishi kambini nchini Tanzania leo walitarajiwa kuanza kurudi manyumbani mwao baada ya kuwasili hapo jana katika kituo cha Gisuru mashariki mwa Burundi. Hii ni baada ya serikali ya Tanzania kutangaza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi huu ingeanza kuwarejesha nyumbani wakimbizi hao, iwe kwa hiari yao au la. Wakimbizi hao waliwasili kwa mabasi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesaidia kuwarejesha wakimbizi wasiopungua 75,000 tangu mwaka 2017 kwa mujibu wa makubaliano kati ya Tanzania na Burundi. Inakadiriwa kwamba takriban wakimbizi 225,000 kutoka Burundi wanaishi kwenye kambi tatu za wakimbizi nchini Tanzania. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema uhusiano kati ya nchi yake na China umefika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu kuanza kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili miaka 70 iliyopita. Rais huyu alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa wajasiriamali uliofanyika mjini Sochi. Putin amesema ana uhusiano wa karibu na Rais Xi Jinping wa China ambaye amemtaja kama aliye na filosofia ya hali ya juu ya kisiasa. Hata hivyo, Putin amesema ushirikiano wao haulengi nchi yoyote na kwamba unahusu masilahi ya nchi hizo mbili. Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Archange Touadera amesema kwamba serikali yake iko tayari kuimarisha ushirikiano na China na kujifunza kutoka kwa taifa hilo katika masuala ya maendeleo. Touadera katika mahojiano ya hivi karibuni na shirika la habari la China, aidha alisema uongozi bora wa China umechangia pakubwa katika nchi hiyo kupata matokeo chanya. Alisema kwamba anatumai makampuni ya China yataendelea kushiriki katika harakati za kuimarisha miundombinu barani Afrika. Katika miaka ya hivi karibuni, China imeongeza uwekezaji wake kwa kiwango kikubwa barani Afrika, hatua ambayo hata hivyo imekosolewa na baadhi ya wachambuzi wanaosema kwamba nchi za Afrika zinajitwika mizigo mizito ya madeni. Na takriban watu watano wamefariki hii leo kufuatia ajali ya ndege ya mizigo nchini Ukraine. Waziri wa uchukuzi wa Ukraine amesema kwamba ajali hiyo ilitokea baada ya ndege hiyo muundo wa Antonov 12 kutua kwa dharura karibu na uwanja wa ndege wa Lviv. Waziri huyo kupitia ujumbe wa Facebook amesema kwamba ndege hiyo iliisha mafuta na kwamba ilikuwa ikitoka nchini Uhispania. Amesema ndege hiyo ilipotea kwenye rada kabla ya ajali hiyo kutokea.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Hii ni Sauti Amerika. Nchini Rwanda, mjadala unaendelea kuhusu uhalali wa takwimu kuhusu kiwango cha umaskini. Serikali inasema kiwango cha umaskini kimeshuka kwa kiasi kikubwa, lakini wadadisi wana mashaka na takwimu zinazotolewa. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu wa Rwanda, Eugene Uwimana, inasomwa na Aida Isa.
Mnyarwanda Ananias Munyarubuga mwenye umri wa miaka 79 ambaye amepoteza miguu yake yote miwili katika ajali ya gari anaishi katika umaskini mkubwa.
Nshobora kumara nk'iminsi 3 ntari narya bitewe n'uko nyine mba ntegereje icyo nzabona, icyo abazafungurira.
Naweza kukaa zaidi ya siku 3 bila ya chakula chochote, nasubiri mpaka nipate mtu aniletee chakula.
Munyarubuga bado ana matumaini ya kupata msaada wa serikali, lakini hawezi kupata msaada anaohitaji.
Ubundi barambwiye bati kubona inzu kwawe bati kereka wifitiye ikibanza.
Mamlaka imeniambia kwamba ni vyema nipate nyumba. Nahitaji kiwanja, lakini sina kiwanja na siwezi kukipata.
Ikibanza rero njyewe nabyaye abana mbaha 8, mbese nsa n'uwicuza.
Naiomba serikali nijengee nyumba kusudi niweze walau kuwa na sehemu ya kujistiri kwa siku zilizobakia kwangu mimi hapa duniani.
Noneho ahasigaye bose bamaze kwishakira bikomereza ibyabo, njyewe ndakwanga.
Serikali ya Rwanda inasema umaskini uliokithiri katika nchi umeshuka kwa kiasi kikubwa sana mwaka 2017 mpaka asilimia 34 ya idadi ya watu nchini ukilinganisha na zaidi ya asilimia 60 mwaka 2007. Lakini gazeti la Financial Times linaripoti kuwa serikali imedanganya kuhusu takwimu za umaskini. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameipuuza ripoti hiyo.
And I think it originates from also the
Nadhani inatokea kutoka kwa wale wenye mawazo na hisia za kibaguzi kwamba siku zote bara la Afrika haliwezi kufanya vizuri.
stereotypes, prejudice that is always out there. It's as if Africans can't do fine.
Waafrika wana mambo ambayo wanaweza kuyafanya na kuthibitishwa na wengine kwingineko, lakini hatuhitaji kuthibitishwa chochote.
Africans have to be doing things that must be validated by others somewhere.
Tunataka kufanya mambo ambayo yana manufaa kwetu sisi na kutuweka sehemu ambayo tunataka kuwepo.
But we don't need any validation. We want to do
Mchumi wa Benki ya Dunia Agassi Makhchyan amekiri kwamba Rwanda imefanya maendeleo tangu mauaji halaiki ya mwaka 1994.
For the last 2 decades, the average growth rate was about 7%, and it was quite broad-based.
Kwa miongo miwili iliyopita, ukuaji kwa jumla ulikuwa kiasi cha asilimia 7 na ulikuwa katika nyanja zote.
So we see traditional sectors in Rwanda, like agriculture and others, growing at quite a strong pace.
Kwa hiyo tumeona sekta ya kiasili nchini Rwanda kama vile kilimo na nyingine zimekuwa kwa kasi yenye nguvu, lakini pia Rwanda imeona kuibuka kwa sekta mpya.
But also Rwanda has seen emergence of new
Lakini Makhchyan na wengine wanasema nchi bado ina njia ndefu.
poverty reduction was relatively small between 2014 and 17.
Kupunguza umaskini ulikuwa kwa kiwango kidogo kati ya mwaka 2014 na 2017, na pia tunakumbuka hiyo ilikuwa ni miaka iliyokuwa na ugumu mkubwa kwa Rwanda.
And as you recall, those were difficult years for Rwanda. Rwanda suffered enormous droughts in 2015 and 16.
Rwanda ilikuwa imekumbwa na ukame mbaya mwaka 2015 na 2016.
There was also a slowdown in growth in 2015 and 16.
Kulikuwa pia na ukuaji mdogo kwa mwaka 2015 na 2016.
Inakadiriwa kuwa asilimia 40 ya Wanyarwanda wanaishi kwa chini ya dola 2 kwa siku. Aida Isa, VOA, Washington.
Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Sunday Shomari na leo tupo ndani ya mitaa ya jiji la Washington DC, na tusikilize wakazi wa mji huu wanasema nini, maoni yao kuhusu athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
We cannot live in denial and assume that it's all well.
Hatuwezi kukataa na kudhani kuwa kila kitu kiko sawa katika suala la mabadiliko ya hali ya hewa.
It's real, and we can push, and especially force the guys on my left side at the Capitol to take action.
Wakati umefika wa kuwalazimisha wabunge kuchukua hatua. Vita vya pili vya ulimwengu havitakuwa vita vya mafuta au alimasi, vitakuwa vita vya maji.
The next
In California, we're definitely very We know that climate change is a definite thing, so our state tries to do a lot of things to prevent, we work stricter on off gas and air pollution, and so I think it's sad that our president thing.
Wakazi wa California tunajua kuwa mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo dhahiri, na serikali yetu ya jimbo inachukua hatua nyingi kuzuia mabadiliko. Tunahitaji kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo, nasikitisha kwamba rais wetu haamini mabadiliko ya hali ya hewa.
In my lifetime, I have seen huge changes in the climate, almost all of them in the wrong direction, affecting the rivers around here, affecting my house, affecting the neighborhood where I live on Capitol Hill, and affecting my children and my grandchildren's prospects for a happy, my children and my grandchildren's prospects for a happy and safe life.
Katika maisha yangu nimeona mabadiliko makubwa ya hali ya hewa na sasa tunaelekea pabaya. Mabadiliko haya yameshaathiri mito na makazi ya watu mbalimbali. Ninachotaka ni suala hili kupewa umuhimu ili tuweze kuwaachia watoto wetu na wajukuu wetu urithi katika dunia iliyo salama.
Yes, I believe that climate change is real. The major reason for why I believe it is because I believe in science and I believe in scientists.
Naamini mabadiliko ya hali ya hewa ni tatizo lililopo, ushahidi unaonekana duniani kote.
And I trust the word of people that have demonstrated knowledge of the universe and have the respect of their peers and have laid out in
Pia mimi ni mwanasayansi, naamini sana sayansi, hivyo naamini uchunguzi na utafiti uliofanywa na wanasayansi. Kwa hili ni tatizo linaloendelea duniani kote.
The fact that there will not be anything left for them when they grow older, I don't quite, not that I don't, I think that they're entitled to their feelings and their opinion, but I don't quite necessarily
Wazo la vijana wanaharakati wa mazingira la kufikiria kuwa hatutawaachia dunia ambayo wataweza kuishi kutokana na tatizo la hali ya hewa, naamini halina ukweli, ila nathamini maoni yao. Nadhani wanastahili kueleza hisia na maoni yao.
that quickly, that would happen that soon, that quickly, and that extreme.
Hata hivyo, siamini kwamba mabadiliko makubwa ya hali ya hewa yatatokea kwa haraka au siku za hivi karibuni.
As well, this earth has been here for millions and millions of years, and humans have been on this earth millions of years before even humans have been on there.
Dunia na binadamu walikuwepo kwa miaka mingi na wataendelea kuwepo. Ninaamini kutakuwa na dunia ambayo vijana wataishi kwa furaha.
But I think there's ways that we are trying.
Haya, asante sana. Hayo ni maoni ya wakazi wa jiji la Washington DC. Niwashukuru sana kuungana nasi. Jina langu ni Sunday Shomari.
Mabadiliko ya hali ya hewa, mjadala ambao unaonekana kujadiliwa katika kila sehemu, shuleni, madukani, barabarani, kila mahali. Shukran Sunday Shomari. Unatazama Duniani Leo, maandalizi ya Sauti Amerika. Nachukua mapumziko ya muda mfupi. Baada ya matangazo narejea na sehemu ya pili. Hii ni Sauti Amerika.
Na karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti Amerika VOA. Naitwa Kenneth Bwire. Aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi ameukosoa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kwa kutomruhusu wakili anayeishi uhamishoni nchini Canada Miguna Miguna kurejea nyumbani, akisema kwamba yeye ni raia wa Kenya kama mtu mwingine yeyote. Na Mudavadi amesema hayo wakati wa mahojiano na mwenzangu BMJ Muriithi.
Kusema ukweli, alidhulumiwa, yeah, kwa sababu kile ambacho kilimfanya arejeshwe kule Canada, kuna wengine ambao walibaki nyumbani ambao walihusishwa kwa jambo hilo, lakini bado wako huko, wanatembea, wana nafasi zao, lakini huyu jamaa alidhulumiwa. Kwa hivyo kusema ukweli, haki zake zimekanyagiwa chini, na ni vizuri apate nafasi, arejeshewe stakabadhi zake, apate nafasi ya kutembea kama Mkenya mwingine yeyote.
Naam, swali hili umeulizwa lakini nitaliuliza tena. Je, wewe unadhani kwamba wakati Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anasema ni mapema sana kwa wanasiasa wengine kuanza mchakato wa kampeni tukielekea kwa uchaguzi huo, wewe msimamo wako kama kiongozi wa chama na kama ambaye pia ana azma ya urais, unadhani ni sawa kwa yeye kusema ni mapema?
Unajua, kwa siasa hauwezi kusema ati unaweka wakati. Mambo ya kidemokrasia inaendelea kila wakati. Sasa tumefika karibu nusu ya muhula wake wa pili. Kwa hivyo ni lazima watu waanze kuongea. Labda kile ambacho anajaribu kusema ni kwamba tusiweke uhasama kwa hiyo hali ya kutetea mambo ya kisiasa. Kwa sababu ukweli wa mambo tumeona kwamba kuna wengine ambao wameanza kuingiza uhasama katika siasa za Kenya. Tumeanza kuona vyombo ambavyo havieleweki. Kuna kingine kinaitwa Kieleweke, wengine wanaitwa Tangatanga. Wana msimamo gani? Hawa ni wakina nani?
Tumalizie kwa siasa za kieneo. Unajua kwamba kuna mchakato ambao umekuwepo kwa muda mrefu wa kujaribu kuimarisha ushirikiano uliopo katika Afrika Mashariki. Unadhani kwamba mambo yanakwenda jinsi yalivyokusudiwa kwa wale ambao walianzisha mchakato huo wa kuzileta pamoja? Kumekuwa na tetesi kwamba kuna nchi zingine zinalegalega. Vipi maoni yako?
Kile tu ningependa kusema ni kwamba kuna changamoto nyingi. Nikikuelewa unataka kujua mambo ya East African Community. Tutakuwa na changamoto nyingi sana kwa sababu kila taifa lina policies ambazo ni tofauti kidogo kwa mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo kuna wengine wanafikiri tukiharakisha maneno uchumi wao utaathirika zaidi na kadhalika. Kwa hivyo ni kuwahimiza tu viongozi wetu na Wakenya na bunge zetu na haswa hata ile bunge ya Afrika Mashariki kwamba tuwe na utulivu, tuwe kwa kimombo wanasema tuwe patient with each other. Tujaribu kusikizana ili nguvu zetu zote tuziweke pamoja na tuwe na region ambayo itaweza kuleta manufaa kwa kila taifa la East African Community.
Ni kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi katika mahojiano na BMJ Muriithi. Nigeria, nchi yenye idadi kubwa ya watu barani Afrika, inatishiwa na uhaba mkubwa wa nyumba. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba idadi ya watu Nigeria itafika milioni 400 ifikapo mwaka 2050 na kuifanya kuwa nchi ya tatu kote duniani yenye idadi kubwa zaidi ya watu baada ya India na China. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Idadi kubwa ya watu wa Nigeria hawana makao ya kudumu, hasa wale wanaoishi kwa dola 2 kwa siku, licha ya kuwa ni nchi yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, anasema mchunguzi maalum kuhusu ukosefu wa makazi wa Umoja Mataifa Leilani Farha. Mjumbe huyo anaripoti kwamba nchi hiyo haina nyumba za kutosha kwa raia wake kwa kuzingatia sensa ya mwaka 2006 na hakuna takwimu rasmi za serikali kuweza kubuni sera ya maendeleo ya makazi. Akizungumza baada ya ziara yake ya siku 10 mjini Abuja, kusini magharibi mwa Lagos, pamoja na katika mji wenye utajiri wa mafuta wa Harcourt, Farah amesema serikali ya Nigeria haina mpango maalum kusuluhisha tatizo la ukosefu wa nyumba.
There is a huge amount of corrupt money flowing directly into housing.
Kuna kiasi kikubwa cha pesa zilizopatikana kwa njia ya ufisadi zinazotumika kujenga nyumba.
Luxury housing units are being created and left vacant.
Nyumba za kifahari zinajengwa bila ya mtu kuishi ndani. Miji ya kibinafsi inajengwa ndani ya miji mikubwa, huku idadi kubwa ya raia wakiwa hawana makao.
Private cities are being built within.
Mji wa biashara wa Lagos umekuwa kituo cha watu wanaohama kutoka maeneo ya vijijini wakielekea mijini kutafuta namna ya kujikimu kimaisha. Mamilioni ya watu wanavutiwa katika mji huo kila mwaka wakiwa na matumaini ya kuimarisha mapato yao ya kifedha. Idadi ya watu ikiwa sasa imefikia watu milioni 21 na kuendelea kuongezeka. Kiu cha watu kutaka kumiliki nyumba kinasababisha kupanda sana bei za nyumba na makazi mjini humo. Olewale Ayilara ni mmiliki wa kampuni ya ujenzi nchini Nigeria. Anasema mbinu zinazotumika katika ujenzi wa nyumba nchini humo ni sehemu ya matatizo.
It will be difficult for us to achieve a systematic accommodation for people.
Ni vigumu kwetu kuhakikisha kwamba watu wanapata makao kwa mpangilio.
So you're building horizontally, you're not building, I think this is horizontally, you're not building vertically, and we should build and
Tunajenga nyumba za chini badala ya ghorofa na kukosa kutumia nafasi iliyo juu. Hivyo tunapoteza nafasi kubwa sana ya ardhi.
Kaskazini mashariki mwa Nigeria, wakazi wameathiriwa na wimbi la mashambulizi kutoka kwa makundi ya wapiganaji yakiongozwa na kundi la Boko Haram ambalo limelazimisha zaidi ya watu milioni 2 kutoroka makwao na kuongeza changamoto za kupatikana nyumba kwa watu. Kwa upande mwingine, mchunguzi wa Umoja wa Mataifa Farah amekosoa maafisa wa serikali ya majimbo kutumia nguvu kuwafurahisha watu kutoka makazi yao na wajenzi binafsi wa wajumbe kuwaondoa kwa nguvu wakazi wa mtaa kamili. Hali hiyo hutokea zaidi katika mji wa bandarini wa Lagos kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za kifahari ambazo watu wengi hawawezi kumudu gharama yake. Farah anasema maelfu ya raia wa Nigeria, hasa wanawake na watoto, wamefurushwa majumbani kwao katika siku za hivi karibuni na watu wenye silaha kuchoma nyumba zao na hata kuwakamata kiholela.
There must be a national moratorium on forced evictions declared by the federal government.
Ni lazima serikali itangaze kusitisha kuhamisha kwa nguvu kote nchini. Sheria za kutosha na utaratibu wa kuwalinda watu dhidi ya kufurushwa zinahitajika ili kuhakikisha kwamba watu hawatahamishwa kwa nguvu, na zikihitajika zifuate sheria za kimataifa za haki za binadamu.
Adequate legal and procedural safeguards need to be put in place to ensure that evictions do not take place, and if they do take place, that they
Maafisa wa Nigeria wamekuwa wakisema kwamba miji ya vibanda imekuwa ikibomolewa kwa sababu ilikuwa makazi ya makundi ya uhalifu yanayotishia usalama wa taifa. Serikali ya jimbo la Lagos, ambako maelfu ya watu huhamia kutoka sehemu zote za Nigeria na nchi jirani kila siku wakitafuta kazi, imekanusha ripoti za kila mara kwamba inafanya ukatili na uvunjaji wa haki za kibinadamu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa anataka uchunguzi kufanyika dhidi ya madai ya kiukaji wa haki za binadamu pamoja na kuwapa fidia walioathiriwa. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika.
Msikiti mkubwa kuliko yote Afrika Magharibi umefunguliwa Dakar, Senegal, maelfu ya waumini wakijitokeza kushuhudia ufunguzi huo. Msikiti wa Massalikul Jinaan una uwezo wa kuwapokea waumini 30,000 kwa wakati mmoja. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria ufunguzi wake ni Rais wa Senegal Macky Sall na kiongozi wa kundi kubwa la Kiislamu nchini Senegal la Mouride Serigne Mountakha Mbacké. Waumini wengi wanaamini kwamba ufunguzi wa msikiti huo ni mafanikio makubwa kwa dini ya Kiislamu na jamii nzima ya waumini wa Kiislamu. Msikiti huo unaonekana kama kituo kipya kwa waumini wa Kiislamu kutoka kundi la Mouride mjini Dakar watakaotumia kwa maombi yao kila Ijumaa. Tuingie sasa viwanjani na nahodha Sunday Shomari, jina lake lingine ni Simba.
Asante sana Kenneth Bwire kwenye viwanja hii leo. Tunaanza mashindano ya dunia huko Doha, Qatar, ambapo mkimbiaji wa Bahrain mwenye asili ya Nigeria Salwa Eid Naser aliwashangaza wengi baada ya kuchukua ushindi katika mbio za mita 400 wanawake, akiweka rekodi tatu kubwa kuliko zote ya sekunde 48.14. Salwa mwenye umri wa miaka 21 alichukua medali ya fedha katika mashindano ya mwaka 2017. Rekodi hii iliwahi pia kuwekwa na Marit Koch wa iliyokuwa Ujerumani Mashariki na Jarmila Kratochvílová iliyokuwa Czechoslovakia ya zamani zaidi ya miaka 30 iliyopita. Mila Wibo wa Bahamas alichukua nafasi ya pili na kushinda medali ya fedha kwa muda wa sekunde 48.37 ikiwa ni spidi ya sita katika mashindano yote, wakati Shericka Jackson wa Jamaica alichukua nafasi ya tatu kwa sekunde 49.47. Na kwa upande wa michuano ya heptathlon,
Mashindano ya kujumuisha kukimbia, kuruka viunzi na kuruka umbali mrefu pamoja na kurusha mikuki, Katarina Johnson Thompson wa Uingereza alichukua ushindi na kumtoa bingwa mtetezi Nafissatou Thiam wa Belgium. Na kwingineko, mashindano ya kukimbia pamoja na kuruka, Nicholas Kaul wa Ujerumani alichukua medali ya dhahabu baada ya bingwa mtetezi Kevin Mayer wa Ufaransa kushindwa kuendelea mashindano hayo alipotoka huku akichechemea. Na tukija kwenye soka, kocha mkuu wa timu ya Man United Ole Gunnar Solskjaer anasema timu yake bado haijaridhisha wakati wakijiandaa na mapambano ya ligi kuu ya nchi hiyo ya EPL, ambapo watapambana na timu ya Newcastle United katika uwanja wa St James Park baada ya kutofanya vyema sana katika mechi zao za kombe la Europa. Newcastle hivi sasa wanashika nafasi ya pili kutoka chini katika ligi ya EPL. Solskjaer alizungumza waandishi wa habari baada ya mechi yao ya kombe la Europa ambapo walitoka sare 2-2 na timu ya AZ Alkmaar ya Uholanzi siku ya Alhamisi, akisema inambidi azungumzie hali ya timu yake ambapo kwa sasa wanashikilia nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi wakiwa na ushindi wa mechi mbili tu mkononi. Na ukija kwenye rugby, michuano ya dunia huko Japan, timu ya Australia au Wallabies imetangaza kuwa itavaa jezi ya kuonyesha utamaduni wa nchi yao katika mpambano wao dhidi ya Uruguay kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Oita mjini huko Japan. Mchezaji mkongwe nafasi ya ulinzi wa timu hiyo Kurtley Beale amesema itakuwa ni siku maalum kwao na wana furaha kubwa kuvaa jezi hiyo. Australia watavaa jezi hiyo kwa mara ya kwanza katika uwanja huo ikiwa ni mara ya tatu tu tangu kutengenezwa kwake, na wameomba pia waweze kuvaa jezi hiyo kama watafanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali. Matokeo ya mechi za jana, Fiji walichapa Georgia 45-10, Ireland waligaragaza Russia 35-0, na mechi nyingine kesho itakuwa ni Uingereza na Argentina, ambao Uingereza wanajiandaa kupambana vikali katika mechi hiyo ambayo inafahamika kuwa itakuwa moja ya mechi kali. Kwa mujibu wa kocha wa Uingereza Eddie Jones, kazi itakuwa ni kubwa kweli kweli. Washabiki wa rugby, kazi itakuwa ni kwao. Nirudi kwako Kenneth Odongo Bwire.
Nashukuru sana mwana wa Simba, asante kwa kutuarifu yayo mengine sitayazungumzia zaidi. Na mtazamaji, basi niruhusu nikomee hapo kwa sasa na kutakia usiku mwema, wikendi tulivu. Jina langu ni Kenneth Bwire.